الله ما في.
Kisha tuanze moja kwa moja, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun.
Naam.
وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli وسدد lisani واهد قلبي bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wapendwa imani, ndugu wapendwa watazamaji, kwanza kabisa ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha leo kuifika siku ambayo kwamba tuko ndani yake.
Naam.
Hii ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, si kwa ujanja wala kwa uwerevu mwingi, lakini ni kwa mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kupatikaniwa katika masiku kama haya matukufu,
Naam.
masiku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo, na ni aya ambazo kwamba zaregelewa katika misikiti, zasomwa katika madarasa na mihadhara tofauti tofauti, ya kwamba walfajri wa layalin ashri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa na muda na wakati wa alfajiri, na akiapa na haya masiku 10, na leo tuko siku ya 8 katika mwezi hunu wa Dhulhijja.
Naam. Naam. Naam.
Wale walioafikiwa kufika katika viwanda vya Makka, viwanda vitukufu, wasitusahau kutuombea Mungu na kuyaombea mataifa ya Kiislamu ambayo kwamba yamekosa amani katika miji yao, na wasisahau pia kuziombea familia zao, na walioko huku pia waombee wenzao kama walivyokwenda salama, warudi salama katika miji yao, waje waone na jamaa zao.
Amin. Naam. Naam.
Na sisi ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametubakisha katika ardhi hizi, tutaraji kwamba kila Muislamu moyo wake na nafsi yake yatamani kuwa kule, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hatujaafikiwa leo, labda tutaafikiwa katika wakati unaokuja mbeleni.
Amin inshallah.
Masiku kama haya wenzetu wanayatekeleza katika kufanya ibada kubwa ya hija, na sisi nasi huku twazitekeleza siku kama hizi katika kufunga, na siku ya 9 kuweza kufunga siku ya Arafa, na siku ya 10 kutekeleza ibada ya kuchinja, ibada ambayo kwamba ni tukufu sana, ambayo hatukuanza sisi wala hatuanzi sisi, wameanza watukufu na wameanza wakubwa, na sisi ni kufuata mwenendo wa wale wakubwa ambao kwamba mwenendo ule aliwekea mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwanza kabisa nihimize na kuwaambia kwamba tujibidishe katika kufunga masiku kama haya, tusiwe na uvivu wa kutekeleza ibada hii, kwa sababu ni siku 9 na ni siku ambazo zikishapita kuzipata tena mwakani waweza ukazipata, na pia kuna uwezekano pia usizipate.
Naam. Ni bahati.
Waweza ukawa uko hai lakini ukawa hu mzima, na waweza ukawa mzima na ukawa pia uko mbioni, ukawa huwezi kutekeleza ibada.
Naam.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekutaua na unayo nafasi ya kuitekeleza ibada ya kufunga katika masiku kama haya, basi ni bora uzitumie siku hizi tukufu kufunga. Na ikiwa umekosa siku zote hizi zilizopita, basi kesho tia azma uweze kuamka na ibada tukufu kama hii ni ya kufunga.
Naam.
Kisha mbali na hayo, tuwe na azma na nia na ari sote kwa jumla kutekeleza hii ni ibada ya kuchinja.
Naam.
Labda nijiulize swali na ndio nitengeze mada yangu kwa hapo. Kwa nini tuchinje? Na kwa nini iwe ni siku hii moja ulimwengu mzima waitekeleze katika ibada ya kuchinja? Sababu kuna mtu mahali amekaa yaonekana kwamba Waislamu wapenda kula nyama. Kuna mtu fikra za kumwingia kwamba Waislamu fikra zao kubwa ni kula.
Taka pike biriani yao na nyama zao.
Labda basi labda haelewi kwa nini sisi twafanya hivi. Namwambia yule ambaye kwamba labda ana wasiwasi, awezekana akawa ni Muislamu mwenzetu hajapata kusoma ama hajapata kujua, au si Muislamu mahali amekaa akawa yuafikiria kuwa sisi twafanya namna hiyo anavyofikiria yeye.
Naam. Naam. Naam.
Ibada hii ni ndugu zangu yatekelezwa. Kwanza kuna wengi wanaochinja na zile nyama hata maskini hawali. Wakachinja na zile nyama zikaenezwa na kugawanywa.
kwa watu. Hata zile siku tatu baada ya siku ya 10 zikaitwa ni ayamu tashriq, siku za misikita. Zamani kulikuwa hakuna mafriji, Sheikh Ramadhani, ilikuwa ndia inayotumika kupreserve zile nyama ilikuwa ni kukaushwa. Zile za misikita, nyama zilizokaushwa.
Naam.
Kwa hiyo ikawa ni siku za watu kula nyama zilizokaushwa, zikaitwa ni ayamu tashriq, siku za kula hizo nyama. Lakini leo alhamdulillah, ulimwengu umekwenda, mafriji yako na mafriza watu hutumia, yote ni kuhakikisha kwamba nyama zinahifadhika.
Naam.
Kwa nini tuachinja? Kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, twalifanya tukio hili kwa kukumbuka na kuenzi tukio zima la Nabiullah Ibrahim alayhi salam.
Naam.
Sababu Sayyidina Ibrahim tuambiwa sisi ndiyo baba wa imani. Na Sayyidina Ibrahim ndiye mtume peke yake ambaye kila wenye itikadi ya dini wanasema kwamba Ibrahim ni wao. Mayahudi wanasema sisi tuna haki zaidi na Ibrahim.
Ndiyo.
Manasara nao pia wanasema tuna haki zaidi sisi na Sayyidina Ibrahim.
Ibrahim.
Na sisi Waislamu pia nasi twasema ya kwamba Ni wetu Ibrahim.
ni wetu.
Na Qur'ani ikaja ikatuthibitishia kwamba ni wetu, ikasema kwamba makana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Ibrahim hakuwa ni Myahudi wala hakuwa ni Mnasara.
Naam.
Kwa hiyo nakumbuka kisa mfalme aliwaalika viongozi watatu. Alimwalika kiongozi wa Mayahudi, akamwalika kiongozi wa Manasara na kiongozi wa Waislamu. Akasema, mimi nasikia nyinyi mna kuvutana kati yenu, kila mmoja yuasema kwamba Ibrahim ni wao. Nyinyi Mayahudi mwasema kwamba Ibrahim ni wenu, nyinyi Manasara mwasema hivyo hivyo, na nyinyi Waislamu pia mwasema. Hebu nielezeni, na kila mmoja atoe hoja zake ili nitambue ni yupi kati yenu ana hoja za nguvu na kuthibitisha kwamba Ibrahim ni wake.
Naam.
Basi akaamba Myahudi zungumza. Myahudi akasema atazungumza Mnasara, mimi haina haja nizungumze.
Naam.
Mnasara alipoulizwa zungumza, akasema wacha azungumze Myahudi. Ikawa kila mmoja humuelekezea mwenzake. Mfalme akawaata, akamfuata Muislamu akamwambia hebu zungumza wewe. Muislamu alizungumza kauli tatu.
Naam.
Akasema ayuha almalik, wewe mfalme we, in kanat aljanna, ikiwa hiyo pepo tunaoambiwa na imeahidiwa, yadkhuluha alyahudu, wataingia hawa mayahudi katika pepo hiyo, fa inna muslimuna dakhiluha, hata sisi Waislamu pia tutaingia kwenye hiyo pepo.
Naam.
Mfalme akamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu Mayahudi wamemwamini Saidina Musa na sisi nasi pia Saidina Musa tumemwamini, hatujamkataa. Kwa hiyo wao wakiingia na sisi pia tuko ndani. Na ikiwa pepo wataingia manasara hawa, hata sisi Waislamu pia nasi tutaingia katika hiyo pepo, kwa sababu manasara wamemwamini Saidina Isa na sisi pia Saidina Isa tumemwamini. Qur'ani ikisema kwamba la nufarriqu baina ahadi min rusuli, Waislamu hatutofautishi kati ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamaliza neno la tatu akasema, lakini ikiwa hiyo pepo mfalme tutaingia sisi Waislamu, basi Myahudi hatoingia wala Mnasara hatoingia. Mfalme akamuuliza, mbona wakiingia wenzako wewe umo, lakini ukiingia wewe Wao hawamo, kunani?
wao hawamo?
Akasema kwa sababu sisi tumemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawa wawili hawajamwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Pale pale mfalme akakinai ya kwamba kweli Waislamu wanachokidai katika kuwa Ibrahim ni wao, hili ni jambo la kweli na Qur'ani imetuthibitishia hilo. Kwa hiyo sisi twalifanya tukio hili kwanza kukumbuka tukio la Saidina Ibrahim alayhi salam alipokuja kuota katika masiku haya ambayo kwamba tuko ndani yake, siku ya 8, ya 9 mpaka 10 kumtinda Saidina Ismail. Alipoota ndoto ya siku ya kwanza ikaamba ni yaumu tarwiya. Alipokuja kuota akaona bado anashaka, mbona naota kile kitu namtinda mwanangu. Akaota ndoto ile ile kuamkia siku ya Arafa, ile siku ya 9 ambayo ndio siku ya kesho. Tuambiwa fa asbaha wa qad arafa annahu ru'yatu haqqin, akapambaukiwa asubuhi na amejua. Ile siku ya 9 ikaitwa yaumu Arafa kwa sababu ndio siku Saidina Ibrahim alijua ukweli kwamba nilichokiota ni wahi Mwenyezi Mungu ameniletea nimtinde mwanangu.
Naam.
Kwa alipoota na akamshauri mwanawe, akamwambia mimi nimeota mwanangu na kuchinja, waonaje? Mwanawe akamjibu akamwambia, fanya kile ulichoamrishwa na Mwenyezi Mungu, mimi nitakuwa ni mwenye kuvumilia. Kwa hiyo Saidina Ibrahim akakubali kwenda kumchinja mwanawe na Ismail akakubali kuchinjwa na babake. Kila mmoja akawa amekubali kutekeleza ile amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Qur'ani yatuambia falamma aslama, manake wote wawili, Saidina Ibrahim amekubali kuchinja na Saidina Ismail amekubali kuchinjwa. Watallahu liljabin, na akamuweka kwa bapa lake la uso. Pale pale Mwenyezi Mungu akamnadi Ibrahim akamwambia, an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ile ndoto tulokuotesha umeisadikisha na umeitekeleza. Na pale pale Qur'ani yatuambia fafadainahu bidhibhin adhim, tukamuokoa Saidina Ismail kwa tindo lilokuwa tukufu zaidi.
Mm.
Na ndio waambiwa lau angetindika Saidina Ismail, ingelikuwa katika kutekeleza sunna hiyo mtu angemtinda mtoto wake wa kwanza katika siku kukumbuka kumbukumbu hiyo.
Mm.
Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumuata mwanadamu aishi na akue na aone maisha yake katika kumwabudu, akamuokoa Saidina Ismail kutokana na kisu cha babake.
Naam.
Kwa hiyo badala yake Saidina Ismail kutotindwa ile siku, akachinjwa tindo lile tukufu, na tindo lile alilokuja nalo ni Saidina Jibril alayhi salam.
Mm.
Yeye ndiye aliyeshuka na kondoo kutoka peponi, akimshia katika sehemu zake za shingo, na huku akipiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mm.
Saidina Ismail alipomuona akasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Saidina Ibrahim akamjibu akasema Allahu akbar walillahi alhamd. Zile takbira ambazo tunazipiga katika salatul Eid, zile moja ilikuwa ni ya Jibril alayhi salam, kipande cha pili kikawa ni Saidina Ismail, na kipande cha tatu kikawa ni cha Saidina Ibrahim alayhi salam.
Mm. Mm.
Wote kuthibitisha kwamba wameona ule uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kushukuru ile neema ya kumuokoa mwanawe kwa kisu chake, na mtoto naye pia kushukuru kuokoka na kisu cha babake katika kutekeleza ndoto aliyokuwa ameiota.
Naam. Mm.
Kwa hiyo twafanya hili kwa kukumbuka idh auha Allahu ilayhi an yadhbaha waladahu Ismail, kipindi ambacho Saidina Ibrahim alipoletwa wahi amtinde mwanawe Ismail, thumma fadahu bikabshin, kisha Mwenyezi Mungu akamuokoa Ismail kwa kondoo, fadhabahahu badalan anhu, akamtinda badali ya mwanawe.
Mm.
Qur'ani ikituambia wafadainahu bidhibhin adhim katika suratu Safati aya ya 107, Mola Subhanahu wa Ta'ala amelieleza hilo.
Mm.
Kwa hiyo Saidina Ibrahim akashukuru kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemletea katika yule kondoo kumchinja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye Qur'ani katika suratul Hajj aya ya 37 mpaka 39, fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tarra kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun.
Naam. Mm.
Mbele ya aya Mola akasema lan yanala Allaha luhumuha, zile nyama mnazozitinda katika siku ya Eid ama siku yoyote mnapotekeleza ibada ya kuchinja, basi nyama zile hazimfikii Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala dimauha, wala damu za wale wanyama mnazozitinda, walakin yanaluhu taqwa minkum, anachokitaka na kinachomfikia Mola kwetu sisi ni ule ucha Mungu wetu katika kutekeleza ile ibada.
Naam. Uchaji Mungu. Naam. Naam.
Walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, katika suratul Hajj aya 34. Kwa hiyo ndugu zangu, twalitekeleza hili.
Naam, naam, kishki, afwan kidogo. Afwan kidogo.
Naam habibi.
Naona katika mitandao yangu ya kijamii wapo ndugu zetu ambao wanatusalimia.
Naam. Naam.
Kuna ndugu yetu anaitwa Kubra asema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yusuf Karta asema mashallah kishki. Na naona wengine wanazidi kuendelea kututazama katika mtandao wangu wa Facebook, Hamad Suleiman mashallah. Amin ya Rabbi. Basi mpenzi mtazamaji, naona mnafuatilizia vipindi vyetu kama hivi, na pia tumetoa fursa ya maswali. Ikiwa na swali lolote kuhusiana na siku hizi 10 ama kichinjo kama hiki ambacho tunakiongelea leo, basi unaweza kutuma maswali yako katika mtandao wetu wa TikTok, pia mtandao wetu wa Facebook, pia mtandao wetu wa YouTube. Zote nina comment zenu hapa naziangalia. Ikiwa basi unataka swali lolote kujibiwa, Sheikh Abu Muhammad yuko hapa na ataweza kujibu swali lako, ili ukifanya ibada yako kama ile usifanye ibada ukiwa na shaka. Kwa hivyo nimetoa fursa ya maswali, tutapokea maswali yenu, kisha inshallah tukiendelea tutatoa kitengo cha kujibu maswali kama haya. Shukran sana kwa kuendelea kutazama. Naam, Sheikh wangu, tuendelee.
Naam habibi, baada ya kuzungumza na kujulishana ya kwamba tunachokifanya sisi ni kukumbuka kumbukumbu njema ya watu wema walioifanya siku za nyuma, na sisi nasi kuingia katika wema ambao kwamba wao wameutekeleza.
Naam. Naam.
Je, huku kutinda ni lazima kila mmoja atinde, kwamba mtu asipotinda atapata madhambi, au ni sunna ambayo katika taarifu ya sunna ni kwamba ni jambo mtu akifanya hupata thawabu na akiata hapati madhambi, au lina hukumu gani?
Naam. Naam.
Katika wanazuoni wa kifikihi wametueleza na kutufafanulia Ina hukumu gani kutinda?
Naam.
Wenye kusema wasema ya kwamba jambo la kutinda ni sunna muakkada, sunna iliyokokotezwa sana, na wametoa dalili katika hilo ya kutoka kwa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume amesema, idha dakhalatil ashru, linapoingia hili kumi la mwezi wa Dhulhijja la kwanza, wa arada ahadukum an yudhhiya, na mmoja wenu akataka kutinda katika masiku hayo, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, kucha zake asikate na nyele zake pia asikate. Labda mtu atauliza, mbona hikma yake nini ya kwa mtu akitaka kutinda mpaka kucha asikate wala nyele asikate?
Nyele sika. Naam.
Kwanza katika sheria, Sheikh Ramadhani, sisi Waislamu tutataka tuamini ya kwamba unapokuja kupewa sheria na ukaambiwa sababu ile sheria uliowekewa, ile si sheria, ile ni kitu imeenda kulingana na matamanio ya nafsi yako, sababu umekinaishwa kwanza ndio ukafuata.
Naam.
Ni mfano umwekee sheria ahali yako nyumbani, bwana usitoke, yeye akwambie nipe sababu 10 kwa nini nisitoke. Na wewe mume nawe ukalegeza kamba ukaanza kwa sababu yangu ya kwanza ni hivi, sababu yangu ya pili ni hivi. Hajafuata sheria, amefuata hizi sababu zake ulizoziweka.
Naam.
Kwa hiyo sisi Waislamu ni tufikie mahali ya kwamba Mungu akishaamrisha jambo tusitafute hikma yake au kwa nini tuwafanya hivi, ni kutekeleza kwa sababu sisi ni viumbe vyake na yuwafaa kutuamrisha sisi kwanza.
Sababu. Naam.
Kwa hiyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi kutekeleza ibada ya kutinda, ni tutekeleze ile ibada. Lakini pamoja na hayo ziko baadhi ya ibada ambazo Mwenyezi Mungu ameziamrisha zitekelezwe na baadhi ya makatazo Mola akaamrisha watu wajikataze nayo, lakini alipokuja kuamrisha hili lifanywe akatoa na hikma yake.
Naam.
Na kuna baadhi ya madhambi Mwenyezi Mungu alipotukataza na akatupa na madhara yake. Kama tembo alipokuja kukataza alizungumza kwamba tembo ndani lina madhara na lina manufaa. Manake tembo liliharamishwa tadrijia, pole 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 pole. Lilianza kwanza ndani kuna madhara, ni biashara, wengine wapata riziki zao, ikawa watu hufanya zile biashara. Kisha likaenda likaambiwa kwamba mtu msikurubie swala ikiwa mmelewa, ikawa watu hulewa baada ya swala alfajri mpaka pengine saa 5 ili saa 7 asiingie msikitini na stimu za tembo. Au wengine walikuwa wakilewa baada ya isha mpaka akienda akilala akiamka mwenyewe stimu zimeenda.
Mpaka alfajiri mpungua.
Hata katika visa ilipokelewa ya kwamba kuna bwana aliingia na stimu wakati wa swali akasema, quli ayuhal kafirun la a'budu ma a'bud.
Changanyikiwa.
Changanyikiwa, manake tembo bado kwa halijamtoka vizuri, manake liliharamishwa pole pole. Kufikia hapo tu Mwenyezi Mungu ndo akatoa ile aya ya mwisho, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Kuanzia leo tembo haramu. Ingawa alikuwa kitambo alikuwa ni mtu usikurubie swala ukiwa umeelewa, kwa hivyo utalewa, lakini karibu na swala uhakikishe kichwa chako kiko sawa ukienda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoliharamisha alisema madhara yake na manufaa yake. Alafu kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akatuamrisha tufanye na hakututajia hikma zake. Na ulama walikuja wakatueleza baadhi ya mambo kwamba hili jambo hili hikma yake au faida yake Mwenyezi Mungu anatukataza, kama nyama ya nguruwe. Tumeambiwa tusiile, na wanasayansi wakaja wakatuambia nyama ya nguruwe ina kitu fulani, nyama ya nguruwe sijui ina viini, ina madhara. Ni wao sasa walivyokuja kuchunguza, mbona tumeharamishiwa, mbona tumehalalishiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi tutekeleze ibada ya kuchinja, na Mwenyezi Mungu na Mtume katika kutueleza hili akatuambia zikiingia hizi siku 10 basi mtu kucha asikate na wala nyele pia asinyoe.
Asikate.
Hikma yake wenyewe wakasema ni yani viungo vyako vibakie salama katika ile siku 10. Usipunguze vile vile vilivyo, kucha zako ziwe vile vile na nyele zako pia ziwe vile vile, utanyoa baada ya kuchinja.
Viwe kama vilivyo.
Ndio sunna kubwa ama hikma kubwa ambayo iko ndani ya kutokata kucha ama kutokata nyele. Kwa hiyo kwanza ni sunna ambayo imekokotezwa sana kwa kila mwenye uwezo. Leo sisi binadamu tuna tabia ya kujiambia ya kwamba siwezi. Waswahili wakwambia sini tatu Sheikh Ramadhani ziepuke katika maisha yako. Sini tatu ziepuke sana kwenye maisha.
Tatu.
Sina, sitaki, siwezi. Hizi sini tatu usipende kuzitumia. Hata watoto wako wakati walea katika nyumba yako usipende kuambia baba sina pesa. Waambie hichi kitu tutakifanya. Sababu mtoto unavyomwambia siwezi, kuna mahali atafikia atapata jambo Lile jambo hata kabla ya kuja kukwambia ashajenga, baba atakwenda kutuambia kwamba hana pesa, atasema sina.
Hawezi.
Kwa hiyo atakuwa ana ambition zake hiyo atakuzifikia, lakini akifikiria kwamba nikimwambia babangu, baba mimi nitakuwa pilot, atasema sina pesa.
Siwezi.
Sasa hii sina ukiizoea, wamlea mpaka anayekuangalia kuamini kwamba hatuna, hatuwezi sisi. Leo kuna familia zaweza kufanya mambo, lakini kwa sababu wale wakubwa wao wamewalea katika sina, sitaki, siwezi, wakaleleka nalo mpaka kile kitu ambacho kwamba yukiweza pia anacho akaamini hawezi.
Yona hakiwezi.
Sasa sisi twaweza. Sababu gani niseme twaweza? Sheikh Ramadhani, una decoder wewe ndani ya nyumba yako, ama una DSTV. Naweza pata nyumba moja kuna karibu madishi matatu. Mtu ana DSTV pale, pale ana Star Times, pale sijui ana Go TV. Zote hizi wazilipia kwa mwezi.
Na wifi.
Na ana wifi. Ushaona? Wazilipia hizi kwa mwezi ambazo yawezekana zamtilia madhambi zaidi kuliko thawabu.
Naam.
Sababu labda pengine watoto waangalia picha chafu, labda pengine mkewe labda hata yuwa chat na wanaume wengine, labda mabinti zake ndio wanaotumia internet hiyo kutongozwa. Hizi atazilipia. Wifi atalipa shilingi 10,000, DSTV atalipa shilingi 8,000, Azam atalipa shilingi 7,000. Almuhimu kuwafurahisha mtoto wake.
Familia yake.
Lakini mtu huyo huyo atakwambia sina katika kutafuta mbuzi mmoja achinje na familia yake.
Familia yake.
Lakini amepata senti za kulipa, ambavyo vitu hata asipovifanya hapati madhambi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba leo hukulipa wifi utapata madhambi, ama hukulipa DSTV utaandikiwa madhambi.
Wakati madhambi.
Hata ama cha kushangaza zaidi, juzi mimi naona vijana wamenunua ng'ombe kwa sababu ya kombe la Arsenal.
Naam.
Ng'ombe labda shilingi 40,000 mpaka pengine 35 ikishuka sana.
Naam.
Wamejichanga vijana 15 eti kumpatikaniwa kombe, wana muda mrefu hawajapata kikombe, kombe lao, wakaenda wakatinda ng'ombe.
Kombe lao wenyewe.
Vijana hao hao wengine wa Kiislamu na wamekodisha mpaka holi ili kufurahia ushindi wa, si ushindi wa Badri au ushindi wa Palestine imeokolewa au pengine Masjid al-Aqsa ishachukuliwa na Waislamu.
Arsenal.
Si ushindi huu. Ni ushindi wa Arsenal imeshinda baada ya miaka 20 ilikuwa haijapata vikombe.
Naam. Naam.
Wakatinda ng'ombe, wakaokodisha holi, wakaenda wakaenjoy wenyewe. Ni wiki iliyopita tu.
Yeah.
Hii wiki hii kesho kutwa tutaka kutinda sisi. Vijana, kijana huyo huyo ndiye ambaye kwamba atashindwa kutafuta japo shilingi 2,000 3,000 atafute mbuzi achinje.
Kujiorganize na wenzake pia wafanye, pia atashindwa.
Hawezi. Ambao ng'ombe katika sheria ni kutinda watu 7. Na ngamia vile vile pia ni watu 7.
Naam.
Kondoo na mbuzi ni mtu mmoja mmoja.
Naam.
Wameweza kujiorganize vijana 10 wakatinda ng'ombe wao. Mbona wasingejiorganize vijana hawa hao 10 badala ya kusema bana ushindi wa Arsenal ya jamani kuna Eid wiki ijayo. Hebu tuorganize, kuna fadhila, kuna thawabu kubwa hapa.
Kuna fadhila hapa.
Tuwekeni hii pesa tuje tuchinje ili tupate thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, mtu huyu aje kwambia mimi sina bana uwezo, utamwamini?
Naam. Sitamwamini.
Haaminiki, kwa sababu amefanya kitu wakati wa starehe yake ya kawaida ameweza kulifanya, lakini amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema hawezi.
Naam. Amepuza.
Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, siku ya Eid itaingia, kuna mtu atakodisha gari siku 3. Gari kwa siku ndogo labda shilingi 3,000. Zile visi labda hizo kina Wish kurudi rudi chini hapo. Kukodisha siku 3,000 kwa siku mpaka 4,000 labda. Ataichukua kwa siku 3 mpaka siku 4. Labda pengine ampewa off kazini kutoka Jumatano atarudi pengine Jumanne. Sababu Jumatatu kuna holiday pia hapo. Kwa hiyo atarudi Jumanne kazini. Hizi siku atachukua long holiday hiyo.
Long holiday, yeah.
Atachukua gari kwa hizo siku zote 4 ama 5. Kukodisha tu karibu 20,000 mbali na mafuta. Mafuta yake labda 10,000, 30 hizo. Na kuzunguka atazunguka anakotaka. Atakwenda mashariki na magharibi. Hata kwenda fanya ya halali huko, wala pengine ile pesa yake aliyoitumia kukodisha ile gari haitomregeshia malipo mazuri kwa Mola, zaidi labda atajiandikia madhambi. Mtu huyo huyo atakwambia mimi siwezi, sina uwezo wa kutinda mbuzi, sina uwezo wa kutinda kondoo, sina uwezo sijui wa kutinda ng'ombe, sina. Lakini uwezo wa kukodisha gari siku 4 siku 5 akaupata, uwezo wa gari hiyo kuinunulia mafuta na kuja na mafuta amepanda karibu 200 na sasa natarajia pengine yatapanda zaidi kulingana na serikali inavyokwenda, lakini akaweza kumanage hilo. Yawaje leo ikiwa ni amri ya Mwenyezi Mungu twasema hatuwezi? Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hili na Mtume akatuambia kwamba ni sunna, na wanazuoni wakathibitisha kwamba ni sunna.
Naam.
Lakini kwa baadhi ya watu itakuwa ni wajibu, kwa sababu ule uwezo wa kufanya wako nao, na Mwenyezi Mungu atawadai siku ya Kiyama, kwa sababu walipewa uwezo na hawakutekeleza ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Anao. Mm. Naam.
Leo utakuta kuna watu, Sheikh Ramadhani, mtu yakwambia sina uwezo wa kwenda haji,
Naam.
lakini aweza akanunua kiwanda mahali cha milioni 2, 800,000, akajenga nyumba yake nzuri, aishi na familia yake, na ni pesa ya halali, hajaiba mahali, si pesa ya ulaghai.
Mm. Mm.
Lakini mtu huyo huyo hawezi kutoa 350,000 kwenda zake haji au kwenda zake umra, hawezi. Sasa ni hali ambayo kwamba zasikitisha leo Waislamu kuja kujisema ya kwamba mimi siwezi. Huwezi vipi wakati mengine ambayo kwamba si ya lazima katika maisha yako umeweza kuyafanya,
Mm. Ya pesa zaidi ya zile.
tena ya pesa nyingi, si pesa zaidi ya zile, pesa nyingi zaidi ya hizo ambazo kwamba zatakwa. Na unajua Mwenyezi Mungu katika haki yake kwetu sisi yataka kitu kidogo kidogo sana.
Mm.
Utaona kwenye 100 ataka shilingi 2 na sumni tu kwenye zaka.
Mm.
Mali zako zote gawanya mara 10, ataka kimoja tu.
Mm.
Nyama yako yote gawanya mara 3, ataka fungu moja tu yeye.
Mm.
Upeane, mengine kula mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, ni sunna, lakini kwa wengine yaweza ikawa ni wajibu na ikawa ni lazima.
Naam.
Sababu wamepokea wengi katika masahaba hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba ni sunna, ingawaje wako baadhi ya ulama wametuambia kwamba ni lazima, kama Abu Hanifa wamesema ni lazima kabisa, na ukitofanya utapata madhambi.
Mhm. Mm.
Akaipokea hadithi hiyo kutoka Imam Ahmad, na baadhi ya ulama wakayakubali ya kwamba dhahir ya kutinda katika siku ya Eidul Adha ni lazima. Kwa nini? Fasalli li rabbika wanhar.
Mm.
Ulama wakasema Mwenyezi Mungu asingeunganisha kuchinja na sala. Kwa hivyo kama ilivyokuwa swala ni lazima, basi hata kutinda pia nako ni lazima.
Ni lazima.
Mwenyezi Mungu hawezi unganisha kitu hichi cha faradhi, hichi cha sunna aviweke pamoja.
Mm.
Kama ambavyo taa ya Mwenyezi Mungu iliunganishwa na taa ya wazazi, kama ambavyo taa ya Mwenyezi Mungu ni lazima, basi taa ya wazazi pia nayo.
Mm. Ni lazima.
Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wazazi ukishamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wema kwa wazazi ni lazima. Kama ilivyo lazima kumwabudu Mwenyezi Mungu, lazima kumfanyia wema mzazi.
Mzazi wako. Naam.
Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu aliposema fasalli li rabbik, mswalie Mola wako, kuswali ni lazima, faradhi kwetu sote.
Naam.
Wanhar, na uchinje, basi kutinda nako ni lazima, kama ambavyo kwamba kuswali ni lazima.
Ni lazima.
Katika Suratul Kauthar aya ya pili tu Mwenyezi Mungu alisema hili. Na pia katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu alisema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Mm. Mm. Lillahi rabbil alamin.
Swala zangu, ibada zangu za kuchinja, uhai wangu, kufa kwangu, zote hizo ni kwa Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo ndugu zangu, tufikie mahali tujue ya kwamba kuchinja, wengi wetu, asilimia kubwa ya Waislamu uwezo tuko nao, lakini tu tufanya tendekeza na kusudi na kuona kwamba basi kwani nini, na tukatupilia mbali.
Mm. Mm.
Al-Imamu Ibn Uthaymeen alitoa kauli yake katika wanaosema ya kwamba si lazima lakini pia ni vizuri, wakasema ya kwamba aliyeshindwa ambaye kwamba hana uwezo, manake Mtume alipotoka siku ya Eidul Adha yeye tuambiwa alitinda kondoo wa kwanza akasema huyu ni wangu na familia yangu.
Familia. Naam.
Kisha akatinda kondoo mwingine akasema huu ni wa ummati wangu, wale ambao hawajiwezi wote Mtume amewachinjia.
Mm.
Ndio utakuta ile mapenzi ya Mtume kwa umati wake alitufikiria hata kabla hatuja kuja sisi, kwamba ajua kuna kina watu watakuja huko mbele hawana uwezo wa kuchinja na wachinjia kabisa.
Naam. Mm. Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu yamjua yule ambaye kwamba hana uwezo na Mwenyezi Mungu yamjua yule ambaye kwamba anao uwezo.
Uwezo. Mm.
Kwa hiyo amma al-ajizu, Ibn Uthaymeen asema yule aliyoshindwa hawezi, laisa indahu illa mu'natu ahlihi, hana isipokuwa pengine gharama tu za kuwalea watoto wake ile siku apate kula, huyu hajalazimishwa. Na yule mwenye kudaiwa haipendezi wala haitakikani atinde na huku ana madeni yodaiwa.
Naam.
Ulama watuambia ni bora alipe madeni yake kuliko achinje na huku bado yuadaiwa.
Naam.
Zikawa daiwa shilingi 5,000 mahali pale shilingi 2,000, ukizitanganya pengine zanua mbuzi wawili mbuzi watatu.
Naam. Naam.
Senti unayo na ukaona ngoja uchinje. Alafu unajua hakuna kitu cha dharau kama umwalike anayekudai aje ale kwako.
Akuta kwamba mapeni huyu lakini anilipe pesa zangu.
Yani maana
Badala ya kufurahia atakasirika.
mimi wanidai Sheikh Ramadhani shilingi 10,000.
Mm.
Siku ya Adha nikwambie Sheikh Ramadhani, njoo na family nyumbani.
Karibu kwangu.
Ukija ukuta nakuchafulia meza vizuri. Kama sasa ustadhi, usinamdai shilingi zangu 10,000 lakini anaweza kunitengezea. Bila shaka hiyo fikra
Itanijia.
wewe usiniulize labda mpaka tukaagana bana jioni uenda zako ile tumpige breakfast vizuri, tupige lunch yetu vizuri. Breakfast labda nimegharamika karibu shilingi 7,000. Lunch ninagharamika karibu shilingi 10,000 ambapo labda ningekulipa ingekuwa ni bora, sababu kuna kufa.
Naam.
Siku nikifa nitakachokubebesha watu wangu nitawabebesha madeni ambayo kwamba nadaiwa.
Naam.
Kama kuna mtu anamdai jamani, aone familia yake, aje na ushahidi apewe. Sasa ya nini ifikie huko alafu uchinje? Basi ni bora kwanza madeni ya watu uyalipe kabla ya kuweka mbele. Ulama watuambia ni bora mwenye kudaiwa madeni yake ayamalize kwanza. Haimlazimu ile udhiya wakati ana madeni ambao kwamba yuadaiwa.
Anadaiwa.
Isipokuwa ikiwa anayekudai ni mtu atakuelewa au atakusubirisha, bana acha nifanye hili nipate hii thawabu, kisha deni lako nitakupa siku fulani, na ni mtu mtaelewa, lakini bora madeni uyamalize kwanza kabla ya kuchinja.
Yamalize. Naam.
Nadhani kwa kipindi kwa kipengele hicho tumeelewa kiasi cha ulazima na kutokuwa na ulazima.
Naam.
Kisha tuje katika ni mnyama gani watindwa. Je, ni yoyote tu? Na mtu atatinda kuku, la kuku ndege, bata, atatinda labda mbuni.
Bata.
Wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema bahimatul an'am liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Na wenyewe wasema bora zaidi ni ngamia, bora zaidi. Ukikosa ngamia ndio unakuja kwenye ng'ombe.
Naam.
Kisha kwenye ng'ombe umekosa ndio unakuja kwenye mbuzi ama kondoo.
Kwa hivyo hivi vichinjo ambavyo tunachinja kawaida ni vichinjo vya chini kabisa, kama kondoo na mbuzi vya mwisho.
Vipi? Kondoo na mbuzi ni mtu mmoja, yani wewe na familia yako ya kutosha. Nitinda mimi hapa, huo utamnunua shilingi 10,000, utamnunua shilingi 1,000, utamnunua 3,000, lakini ni mbuzi, ni wewe na familia yako.
Yeah.
Ng'ombe tena wa miaka miwili, ngamia wa miaka miwili, kwa kiasi hicho cha umri huo ndio ngamia yotosheleza watu 7. Yani mweza mkaorganize watu 7 mkanunua ngamia na akawatosheleza nyote katika udhiya. Na ng'ombe vile vile. Ama kuhusu mbuzi, kondoo, hao ni mnyama mtu atinda mmoja mmoja mmoja.
Mmoja.
Lakini wenyewe wakwambia ngamia ndiyo bora zaidi katika udhiya hata kuliko ng'ombe, kuliko mbuzi, lakini pia tegemea na ule uwezo wa watu, wa mtu ambaye kwamba yuachinja.
Wako. Naam.
Kisha sifa ya pili ya mnyama anayefaa kutindwa katika adha ni awe amefika ule umri unaozingatiwa, na pia asiwe amezeeka sana kiasi ambacho kwamba hana supu tena.
Naam.
Hiyo kuna ng'ombe wale wakulima. Kuna watu mpaka leo wanalima na ng'ombe, wale hawafai kutolewa zaka wala hawezi kuwachinja.
Halo. Ndio. Okay.
Sababu kwanza supu zao zimekwisha, nyama zao ngumu, hawezi kuwatoa wale.
Wale wakazile ile.
Wale wa kazi ile ile.
Naam.
Ndio Mtume alisema katika hadithi, la tadhbahu illa musinna illa an yu'sara alaykum fatadhbahu jadh'atan min ad-da'n. Akasema fal-iblu 5 sinin, kurekebisha iliyopita nyuma kwamba ngamia ni yule wa miaka 5 ndio anayetosha. Walbaqaru sanatani, na ng'ombe yule wa miaka 2. Walma'zu wadha'nu, walma'zu sana, mbuzi awe ametimiza mwaka. Wadha'nu 6 ashhurin, na kondoo miezi 6.
Naam.
Kwa hiyo ina maana ukitinda chini ya hapo, kondoo akiwa na miezi 2 3 bado hajafikia kile kiwango cha kuchinjwa katika udhiya.
Naam. Naam.
Au mbuzi ambaye kwamba ako chini ya mwaka pia naye hajafikia kwenye kuchinjwa.
Hajafikia. Naam.
Ng'ombe ambaye kwamba yuko chini ya miaka 2 pia naye bado hajafikia kuchinjwa.
Naam.
Na ngamia ambaye kwamba yuko chini ya miaka 5 pia naye hajafikia kuchinjwa. Wakipita huo umri,
Naam.
ngamia amekwenda sijui na miaka mingapi, au ng'ombe ameenda mpaka sasa amezeeka sana, huyo huwa hafai kuchinjwa, kwa sababu chinjo la ile siku ni kuliwa. Unaweza kumpa mtu nyama akaitokosa kutoka asubuhi, yeye mwenyewe makaa ameenda kuomba, ameenda kukopa mahali, Makaa yakamalizikia mpaka bila tafute kuni, na sima alikuwa kuni tauni huku, akatokosa nyama kila akizivuta hivi za mtoa meno mabovu.
Mm. Mm.
Sasa at least awe ni ng'ombe ambaye, mbuzi ambaye, ama kondoo ambaye akichemshwa kidogo ameiva na mifupa yake bado ina duhu zuri la kuweza kumpa mtu supu mzuri.
Shaiva. Mm. Naam.
Kisha sifa nyingine ni assalamatu min aluyubi almani'ati min alijza. Manake asiwe na aibu yule mnyama ambaye kwamba atakumtinda.
Mm.
Unajua kuna mnyama labda arja, ni mnyama lakini ni kiguru, guu moja limevundika au linkondana, hafai.
Mm. Mm.
Ama aura ni mnyama lakini ni tongo, jicho moja halioni, au labda haoni macho yote, afanya kusukumwa sukuma akipewa nyasi, pia bado hajafaa.
Mm. Mm.
Au amekatika masikio, katika katika, au amvundika pembe, ambaye ana aibu kwa namna moja au nyingine, hafai.
Mm.
Na bali wakasema pia, au mtu mzima ambaye kwamba ndio amekauka nyama, hana tena supu. Mtume akasema arba'un la tajuzu fil adahi, wanyama aina nne hawafai katika udhiya.
Mm.
Wanyama aina nne katika udhiya, Mtume asema hawafai.
Hawafai.
Akasema al-aura'u bayyinun auruha, yule ambaye kwamba ni tongo na tongo yake yaonekana wazi, bwana huyu haoni, huyu mbuzi ni tongo.
Mm.
Walmaridhatu bayyinun maraduha, na yule mgonjwa ambaye kwamba yuadhihiri kabisa, umeona kabisa mbuzi aendesha huyu mgonjwa huyu.
Naam.
Walarja'u bayyinun dal'uha, na yule ambaye kwamba ni kiguru, uguru wake waonekana wazi.
Mm.
Walkasiru allati la tunqi, na yule mtu mzima ambaye kwamba tena hana supu, mifupa ishakuisha.
Mm.
Kwa hiyo sifa za mnyama ambaye kwamba afaa kutindwa ndio hizi ambazo tutaziashiria. Hakikisha wakati watengeza wachukua kitu, hata wewe mwanadamu wakati uenda kununua kitu chako tu cha kawaida katika maisha yako, hutokubali upate kitu kibaya, utanunua kile kitu kizuri.
Mm. Kibaya. Mm. Naam.
Leo utakununua simu, utatafuta simu nzuri, sababu utaona ile pesa yangu
Mm. Pesa inauma.
sitaki niipoteze iende bure pesa yangu, nataka ninunue kitu ambacho mimi nitafurahia.
Mm. Naam.
Lakini leo kwa Mwenyezi Mungu, mimi hata ushangaa mara nyingi utakuta mzazi wa madrasa kwambia ustadhi fee shilingi ngapi? 300. Ustadhi fanya 150 bwana.
Mm.
Mzazi huyo huyo ndiye ambaye kwamba akienda shule yeye atatoa fees na mwalimu wa maths atampa shilingi 1000 muangalie mwanawe vizuri ashike maths.
Mm. Utapata za tuition.
Za tuition. Mwambie bwana mwalimu, Mr. Joseph shika hii bwana 1000 mwanangu muangalie angalie angalau ashike maths vizuri.
Mm.
Akiperform vizuri nitakuangalia vizuri.
Mm.
Lakini ustadhi waambiwa 300 yako ipunguze bwana 150 angalau.
Punguze kidogo.
Kwa mambo magumu.
Mm.
Ama bana admission ni 200 na fee 300, kwamba bana hiyo admission niondolee nipewe 300 peke yake. Sasa sisi watu nayo hiyo tabia, wakati wa kwa Mungu huo tutafuta wepesi ulipo.
Naam.
Lakini mambo ambayo kwamba hayana faida tutayagharamikia kwa gharama kubwa kubwa.
Naam.
Sasa ili mnyama aswihi katika kuchinja, hakikisha mnyama awe ni mnyama salama, hana aibu yoyote, mnyama ni mzima, yolala vizuri, yoishi vizuri, hana uchongo, hana uguru, hajakatwa katwa, si mguu umeenda, awe mnyama ni mzuri.
Mm. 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 Naam.
Sifa ya nne ya kuchinja ama katika sharti za nne za kuchinja ni kutinda ule wakati ambao wafaa mtu kuchinja.
Achinje. Naam.
Mtume alisema katika hadithi, man dhaha qabla salati, aliyetinda kabla ya salatul Eid, fa inma dhabaha li nafsihi, antinda tu mwenyewe katika sadaka zake.
Mm. Kwa raha zake. Mm.
Wa man dhabaha ba'da salati, ama yule aliyechinja baada ya sala, faqad tamma nusukuhu, huyo ndo imetimia ile ibada yake ya kuchinja.
Naam.
Wa asaba sunnatal muslimina, na amepata ile sunna ya Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo wakati wa kutinda ni baada ya salatul Eid.
Kisha swali.
Kisha swali, iwe utakwenda kuswali au hutakwenda, lakini tinda baada ya kwamba kumeswaliwa.
Mm. Naam.
Na kwa jumla atakwambia mimi sikwenda kuswali kwani na udhuru wa kuswali, sinaweza kutinda. Ngoja watu waswali wamalize salatul Eid, kisha wewe uta.
Mm. Utachinja.
Lakini pia naweza kuwa mimi niko hapa naangalia swala ya wakati ambao sio wangu.
Mm.
Sio ni ile Sheikh Ramadhani hapa.
Ndio, kwa sasa hivi mitandao ni mingi, vitu vinarushwa live.
Mimi sikwenda kuswali, lakini na TV yangu hapa naona watu waswali mji fulani.
Naam. Mm.
Ule mji time ya wewe na wao haiko sawa, ima wao wamechelewa au wako mapema.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna muda maalum unaojulikana kwamba huu ni mji wa salatul Eid kwa mji wako pale ulipo, muda ule wa salatul Eid.
Mm. Kwa pale ulipo. Mm.
Ina maana kwa haraka upesi ikifika saa 3 kamili ya siku ya Jumatano, itakuwa watu wote washaswali.
Mm. Mm. By saa 3.
Bai saa 3 kamili itakuwa watu wote washaswali.
Mm.
Hata wale wa kuchelewa sana wenye khutba ndefu haitofika saa 3, itakuwa washaswali.
Washaswali. Naam.
Kwa hiyo wewe kwa uchache anza kutinda saa 2:45.
Mm.
Itakuwa swala za misikiti, swala za viwandani zote zishakuisha.
Naam.
Ama masala ya kurauka useme oh, mimi sijui natinda na ng'ombe wengi, kwa hiyo nataka nianze mapema. La, tutatafuta sunna na sheria aliyetupangia sheria. Sheria aliyotupangia ni kwamba tutinde baada ya salatul Eid.
Naam.
Kwa hiyo mtu achinje baada ya salatul Eid.
Ndio. Swala ya Eid.
Na Mtume amesema wazi ya kwamba aliyetinda kabla ya swala ni sadaka kama sadaka zingine tu.
Mm.
Ama yule ambaye kwamba yataka kutinda na iwe amechinja katika sunna ya Eidul Adha, basi awe atachinja baada ya swala.
Baada ya swala. Naam.
La yadhbahanna ahadun hatta yusallia. Katika hadithi Mtume alisema, tena Mtume alisema katika khutba ya salatul Eid, khatabana Rasulullah yawm an-nahri, Mtume alitukhutubia katika ile siku ya kuchinja kwamba la yadhbahanna ahadun hatta yusallia, asitinde mmoja akakoteza haswa mpaka aswali salatul Eid.
Naam. Mm. Naam.
Huo ndio wakati wa kuchinja vile vichinjo vyetu.
Naam.
Kuna jambo lolote labda?
Kuna jambo hapa.
Naam.
Naona kuna dada yetu anauliza kama mtu amenunua mbuzi kwa ajili ya kuchinja, ila alipochinja akapata mbuzi alikuwa na mimba ndani.
Naam.
Na nafikiri hiyo ni incident ambayo mimi mwenyewe shanipata.
Hutokea.
Naam.
Katika fiqh wamesema akiwa atatoka ashakufa.
Mm.
Yaani ana mimba na ule mtoto ukimtoa ashakufa yani.
Mm.
Kwa lile chinjo la mamake limemtosheleza na yeye.
Okay. Mm.
Lakini umemtoa bado tarika ile, kwa hiyo ana tendo lake mbali, kiweza manake hawezi kuchinjika.
Huwa ni balaa pale.
Balaa.
Naam.
Lakini kama mfano utakuwa mtu anao ule uwezo wa kumla huyo mtoto ama kumfanya kitoweo, basi ikiwa atamtinda mamake na alipomtoa mtoto ashakufa, basi ile tindo la mamake limemtosheleza yule, pia ni halali kula.
Mm. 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 Limetosheleza.
Ama ikiwa utamtinda mama kisha baada ya kutuna na kumpasua mtoto, ukimtoa bado mtoto ana ile tatarika kwamba bado hajakata roho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule akifa itakuwa nkufa akiwa ni mfu.
Yule hafai.
Sasa ukiweza kumtinda yeye, sasa unajua tena ni kijidogo bado hajafikia, Ushaona kitu kama hicho.
Kujidogo na nini kila manyezi manyezi. Naam.
Kwa hiyo kuliwa na kutolewa, yaliwa mama hana neno.
Naam.
Kwa mitindo ya kisawa na mitindo
Mm. Na kwamba imepita imepita.
imepita kabisa hana neno.
Ndio.
Kuhusu mtoto ndio hiyo sheria kwamba akiwa atakufa, yani umemtoa amekufa, basi ile tendo la mamake limemtosheleza.
Naam, pia kuna swali lingine lakini kwa nje ya mada, nafikiri hili tutalijibu baada tukishamaliza kila kitu.
Naam.
Anauliza ndugu yetu Said Said, niko na swali la nje ya mada. Ile hali ya kutoka nje baada ya siku 40 huwa ni ya mama ama ya mtoto? Nafikiri auliza zile siku 40 baada ya mzazi akishajifungua. Auliza kama zile siku 40 za muhusu mama ama za muhusu mtoto.
Mimi sitaki nilijibu kwa kubahatisha.
Naam.
Mpaka nilipitie vizuri.
Ni sawa kabisa. Naam, tuendelee.
Masala ilikuwa tumefikia kwenye masala ya wakati, na tukazungumza ya kwamba mtu kuchinja ni achinje baada ya salatul Eid.
Naam.
Umefikia ushachinja sasa katika kugawanya zile nyama.
Mm.
Utagawanya vipi? Unajua kuna mtu amechinja kutekeleza ibada, lakini hali nyama ya mbuzi, hali nyama ya ng'ombe, hali nyama ya ngamia.
Mm. Mm. Mm.
Akaona mwenyewe mimi natinda na nigawanye nyama yote, sababu mimi ndani ya nyumba yangu sili.
Mm. Sitaki nyama.
Na nishaona mimi nyumba kadhaa ambazo kwa kuwa baba hali nyama ya ng'ombe na mbuzi, hiyo nyumba yote haili nyama.
Mm.
Nishaona hata baadhi ya wajomba zangu hawali nyama ya mbuzi na ng'ombe, wake zao wanakula, watoto wale ambao ni makazi zetu wanakula.
Mm. Mm.
Lengo kwa baba hali ile nyama kwa lipo haipikwa.
Haipendwi.
Siku ukiona kumpigwa si mjomba hayuko, amesafiri, ameenda mahali, waweza wakanua nyama na wakala.
Mm. Naam. Naam.
Sasa kuna mtu amechinja lakini mwenyewe hali nyama ile, akaamua bana, mimi naitoa yote kwa sababu mimi mwenyewe sili, natinda kutekeleza ibada, hakuna neno.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mara nyingi agawanya mara tatu.
Mm.
Utagawanya ile, utawapa maskini, utawapa majirani, na fungu moja ni lako.
Naam.
Na Mtume alisema ni mule na mwekea akiba, kwa sababu zile siku zote tatu ni za kula tu zile.
Mm.
Na Mwenyezi Mungu awajaze kheri wale ambao kwamba hutukua nafasi zao wakatinda. Mimi nishai kwenda ku Light Academy siku moja kumetindwa ng'ombe karibu 300.
Mm.
Wewe nenda toa nyama tu. Kitu kilichonisikitisha ni kwamba walikuwa hawajui Muislamu nani na sio kwa Muislamu nani.
Ni nani?
Sasa waliingia waliokuwemo na wasio kuwemo, wakatoa nyama wakaenda zao.
Kwema.
Lakini kwao ilikuwa ni jambo zuri kwa sababu ni matajiri waliokusanyana na kuweka zile ng'ombe, na ikawa watu huenda wakichukua zile.
Naam.
Kwa hiyo kutinda, umetinda lakini pengine wewe huli, waweza ukapeana, hakuna neno.
Mm.
Lakini ikiwa ni mtu mlaji mwenyewe na ukaweza kugawanya, basi utagawanya kiasi kwa majirani na kiasi kwa maskini wasiojiweza, kisha na kiasi kilichobakia ni chako na familia yako.
Yako.
Sheikh Ramadhani, nimenunua mbuzi au umenunua mbuzi, na Mungu atujalie tununue sote,
Amen.
ingawa tuna uzito katika hilo wengi wetu.
Mm.
Huwezi kuchinja ama siwezi kuchinja.
Mm.
Ikabidi nikatafuta mtindaji, nikatafuta na aje anichunie, anikatie katie zile nyama, maini aniweke kando, mapafu kando, matumbo kando, nyama kando, hivyo.
Mm. Mm.
Je, nitamlipa kwa zile zile nyama?
Mm.
Kukimbia gharama?
Ndio mengi yanayofanyika.
Ndo mengi yanayofanyika. Maana yake waja kuchinja mtu akwambia bana matumbo na kitwa nchako ili nisikupe pesa.
Mm.
Haifai.
Haifai.
Haifai kabisa.
Kwa hiari, kwa hiari.
Ikiwa kwa hiari vipi?
Yaani aseme mimi sina haja ya pesa, nitafanya tu. Hakuna neno.
Basi yeye si hujamwandika kazi, hujampa kazi.
Oh, shakuelewa. Pengine ni rafiki tu ama jirani pale.
Njoo tusaidiane bwana.
Njoo tusaidiane naam.
Hiyo haina yaeleweka.
Yaeleweka.
Lakini ni mtu umemwandika haswa bwana, njoo unichinjie, unichunie vizuri, uniwekee miguu yangu kando, kitwa mni.
Mm. Mm.
Lakini ukamwambia bwana malipo yako wewe utatukua kitwa na matumbo.
Ni naam, haifai.
Hakuna kitu kama hiyo.
Naam.
Mlipe pesa ambayo kama mtaelewana ni 300, ni 200. Na hata by the way si pesa nyingi. Nadhani kisema 600 pengine kama mbuzi, lakini mara nyingi 300 au 200.
Mm. Mm.
Sasa mlipe. Ala vile vitu utakavyompa wewe umempa tu kama sadaka kwake. Lakini masala ya kuwa mtu ankuchinjia kwa kukimbia malipo, ukamwambia bana malipo yako ni ngozi na kitwa na maguu, hii ni kitu sheria hairuhusu kabisa.
Mm. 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 Hairuhusu. Mm.
Mtu amekuchinjia, mlipe kama malipo yanavyofaa kulipwa, au kama ni kumpa, mwambie bana nitindie hizi mbuzi wangu, malipo yako ni huku.
Mm. Mm.
Hii udhiya isiingie kwenye malipo ya yule anayekufanyia ile kazi ya kukuchinjia.
Ya kukuchinjia.
Na mtu atasema nini wakati yotaka kuchinja? Je, ni bismillah tu?
Mm.
Imepokewa katika hadithi kutoka kwa Jabir Abdullah kama Mtume asema dhabaha yawma al-Eid kabshaini, siku ya Eid Mtume alitinda kondoo wawili.
Mm.
Wa hina asema thumma qala hina wajjahahuma, akasema wakati amemuelekeza yule kondoo kibla, akasema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin bismillahi wallahu akbar Allahumma minka walaka wa an Muhammadin wa ummatihi.
Mm. Mm.
Haya maneno aliyasema Mtume alayhi salatu.
Mm.
Kwa hivyo sisi tutaondoa tu hii wa an Muhammadin wa ummatihi, lakini Allahumma minka walaka tutafikia mpaka hapo.
Mm.
Bismillahi wallahu akbar Allahumma minka walaka.
Mm. Mm.
Ni maneno ukiyasema ni dua maarufu yajulikana katika istiftahi, kabla ya kusoma al-Fatiha, ukipiga takbira waisoma hii dua wajhatu wajhi mpaka mwisho.
Naam.
Kwa hiyo mwisho ukifika wa ana awal muslimin utaongeza bismillahi wallahu akbar Allahumma minka walaka. Hili chinjo latoka kwako, umenipa uwezo wa kupata walaka na mema pia ya kurudia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Kwingine katika Sahihi Muslim kwamba amesema bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Mwenyezi Mungu mkubalie Muhammad na jamaa za Muhammad na katika umma wa Muhammad. Kwa sisi hatutakwenda kwenye taqabbal min Muhammadin, tutasema Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mwenyezi Mungu tukubalie kitu tunachokifanya, wewe ni msikizi na mjuzi katika yale ambayo kwamba tuyafanya. Kwa hiyo haya ndiyo machache ambayo kwamba ndugu yangu yamenifungukia katika kuyazungumza yanayofungamana na kuchinja.
Mm.
Tumezungumza twachinja kwa sababu gani, tumezungumza twachinja wakati gani, tumezungumza mnyama anayechinjwa.
Naam. Mm.
Na sidhani kama kuna kitu ambacho labda nimekisahau cha muhimu cha kuzungumzwa, labda utakikumbuka wewe tukiongezee, na najua wakati wangu umebakia dakika 5, lakini natarajia aliyenisikiliza mwanzo mpaka mwisho kama hakupata 100% basi sikukosa B+ hapo.
Mm. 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 Na kuna ndugu yetu hapa aitwa Said Said anauliza, nafikiri ni kitu ambacho umekizungumza lakini pengine utakirudia ukimjibu.
Naam.
Asema na kima cha watu wa kuchanga kununua mbuzi ni wangapi?
Yaani?
Yaani katika kununua mbuzi pengine tuwachanga kama watu. Umesema ng'ombe ni watu 7, ngamia pia ni watu 7. Na kima cha watu ambao waweza kuchanga kununua mbuzi.
Mbuzi ni mtu mmoja, hazitosheleza watu wawili watatu.
Naam. Kwa hivyo mbuzi ni mtu mmoja.
Mbuzi ni mtu mmoja tu.
Pengine kama wewe na mke wako, labda nikiongeza swali lake.
Yaani ningesema mtu mmoja ni mimi na familia yangu. Siwezi tushikane mimi na wewe tuchinje mbuzi. Mimi nawe kushikana tuanzie ng'ombe kwenda mbele.
Kwa hivyo mkiwa mandugu, kwa mfano mimi na kakangu, yeye ana kibarua, mimi na kibarua.
Ndio.
Tukiamua tuwachanga bado sisi ni family, hakuna shida. Ama Ama mimi mke wangu na watoto wangu.
Wewe uko kivyako, familia yako hiyo. Na yule naye pia ni kivyake, na kwa sababu ulazima lile jambo lenda kwa mtu mwenyewe, si kwa kikundi.
Familia yake. Si kwa kikundi.
Kikundi niyo kuanzia ng'ombe.
Naam.
Ikija katika masala ya mbuzi na kondoo ni mtu mmoja peke yake. Kondoo anitosheleza mimi na familia yangu tu. Nina watoto 10, nina watoto 3, nina wake. Si mimi ndo nawajukumikia, nina wake wawili mimi.
Naam. Hao ndio wako chini yako.
Hao ndo wako chini yangu. So mimi ndo nitachinja. Nachinjia mimi na familia yangu. Mtume alisema mimi huyu mbuzi, huyu kondoo ninayemchinja ni wangu mimi, Mtume Muhammad. Na alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Lakini yeye kama yeye, sababu yeye ndo masuuli ya wale wake zake.
Naam.
Kwa hiyo akachinja kwa niaba ya familia yake, yeye kama yeye, kondoo mmoja. Na mwingine akatindia umati wake wale ambao kwamba hawajiwezi.
Naam.
Ama kushikana ni tushikane watu wa 7 tununue ng'ombe.
Kama ndugu tuna vibarua vya kutosha, tushikane tununue ng'ombe.
Tununue ng'ombe watu 7 ama chini ya 7 kwa uwezo, lakini mbuzi mmoja hatoshelezi watu wawili.
Naam. Naam.
Kondoo mmoja hatoshelezi watu wawili.
Naam, na wapo watu ambao hawatachinja, lakini kwa siku kama ile mashallah huwa kuna baraka ya nyama. Huyu mtu aliambiwa aganye mafungu na apeane mafungu. Pengine mimi ndo naletewa yale mafungu. Kule nimeletewa, huku nikaitwa, nikapewa, nikapewa, nikapewa. Je, nikipewa nyama ya kutosha nitazizuia kwa sababu kuna siku ya kula nyama, ama na mimi nafaa katika zile nyama ni
Ujue wewe unapokuja kupewa nyama,
Naam.
unaletewa bwana, ni sadaka yangu hii kwa kilo 2. Hujakaa vizuri, mwingine kilo 2.
Akaniletea kila.
Ukuja ukishtuka baada kama saa 4 5 hivi una karibu kilo 20.
Naam.
Wewe hujachinja ujue.
Sijachinja.
So ukiwa watoa hiyo nyama kwa watu wengine, hutoi kama kichinjo, hutoi kama sadaka tu yako ya kawaida.
Oh, natoa tu kama sadaka. Siko katika watu wa kuchinja.
Sadaka ya kawaida. Hukuchinja, wewe umletewa.
Ni la kwanza ile liko clear.
Ilipokuzidikia ndio nayo ukatoa. Tofauti na fitri.
Fitri imelazimisha.
Nikiletewa mimi sina uwezo fitri, lakini ninaletewa mpaka ikafikia mahali naweza mimi nikatoa, nitatoa kama fitri na mimi sasa.
Naam.
Sitotoa kama sadaka, nitatoa kama fitri. Lakini kwenye kuchinja ni uchinje.
Hiari yako.
Sio ulete nyama nyingi alafu na useme mimi ninachinja natoa. Wewe utakuwa utoa kama sadaka katika sadaka zingine.
Naam. Na pengine nikisema naekea nyama na mimi nizizuie nile, hakuna shida yoyote.
Kula baba, kula, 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 kula. Una siku 4 wewe za kula kutoka ya 10 mpaka ya 14.
Naam, ndugu yetu.
Kula tu. 10, 11, 12, 10, una siku 4. Siku ya kwanza ya 10 na zile siku 3 za kuongeza. Mtume katika hadithi alituambia kwamba ni ule waliyadakhir. Na itafuta hadithi hapa siipate, lakini uweke na akiba. Hiyo akiba nini? Maana yake utakula na kesho na kesho kutwa. Leo ukichoma, kesho kaanga, kesho kutwa chemsha, kesho kutwa tengeza mkufu mwenyewe la pole pole tu.
Kesho tutachemsha. Ndugu yetu Said anasema shukran sana, imefahamika vizuri. Nafikiri lile swali ambalo nilikuwa nimekuuliza.
Naam.
Allah atujaze kheri na makumi haya bora. Amin ya Rabbi. Naam, nafikiri kwa sasa hivi ndugu yangu Abu Muhammad Kishki,
Naam habibi.
ni hayo tu. Labda pengine kama una jambo lingine tukimalizia kwa dakika moja.
Jambo lingine la mwisho nililokumbuka hapa ni kuchinja.
Naam.
Katika hadithi Mtume alituambia kwamba kitinda hakikisha una inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika wema katika kila kitu.
Naam.
Akataja kimoja kimoja, akasema idha qataltum fa ahsinu al-qitla, mkiua uwe ni vizuri. Ikiwa mtu amepata hukumu ya kuuliwa, basi asiteswe kwenye kuuliwa kwake.
Na ndio utakuta katika hukumu za yule mzinifu ambaye ni ashaoa ama kuolewa, hutimbiwa shimo akafinikwa ikabakishwa kichwa tu peke yake. Na wakati mwapige mwapige mwakisha atakufa vizuri.
Naam.
Sio ati apigwe mikononi mara mpigwe kwenye paja. Hiyo la kwanza. Na ikiwa kwenye kuuliwa mtu auliwe vizuri. Pia wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mkitinda pia tindeni vizuri.
Vizuri.
Visu vitiwe makali, vinolewe.
Vinolee vizuri.
Mimi nishaona mtu antinda mbuzi, sijui kwa ni muoga ama hajui kutinda, amemchinja kisha wakamwatilia, kumbe hawajaupata ule mshipa wa kukata roho wa kumaliza, akasema bwana akakimbia.
Hajaupata.
Yule mbuzi akimbia huko damu za si, nishaona mbuzi na nishaona ng'ombe.
Zatoka.
Unajua ng'ombe ana jiderere hapa kubwa, yali kata lile tu akaona ndo amfika huko, kumbe hata hajafika. Sasa ng'ombe sawa maskini ateseka huko damu za, akaenda akaanguka kwa jirani huko, sababu damu ni mamwika nyingi, nguvu sasa kwamba damu zimemwagikia, ndo wakaja wakamalizia kwa jirani, ambao si vizuri.
Zatoka. Haifai.
Kwa hiyo mtu akichinja achinje vizuri, na ni kumaliza uhai wa kiumbe, amalizwe akiwa, kwa sababu kila mmoja siku ya kiyama atakuja na yule mnyama alomtinda katika thawabu zake na nini, na kila mmoja atapanda kile kipando alichoenda kukitinda katika Idul Adha. Kwa hiyo ukimtinda mnyama mtinde, na usianze kumtishia mnyama. Mmemnunua mbuzi leo, basi kila siku mwampitia mwambia wewe ona kisu hichi kuchinja wewe.
Haifai.
Inna Allah kataba al-ihsana fi kulli shay, Mwenyezi Mungu ameweka wema katika kila jambo. Tuweni wema na tufanye jambo kwa wema.
Kwa uzuri.
Mzuie vizuri kimchinjike mnyama wako, na mpe nafasi ya kupiga zile kwata zake mpaka amalizike roho. Sio mnyama hajamalizika kukata roho, nyinyi tayari mshamwenua mwataka kumtoa ngozi.
Nataka kumchuna.
Mwenda kumtoa ngozi kabla hajakata roho, utamtia uchungu zaidi. Au muone mtu yuampara samaki na bado apiga kwata.
Haifai.
Madhambi makubwa sana watu wafanya. Samaki umemtoa kwenye maji bado ana ile, wewe tayari wamkwangura yale magamba yake. Sheria imekataa kabisa kumtesa mnyama, na ikiwa ni hasa katika kuchinja.
Naam.
Mchinje, lakini kisha kisu mmevinoa vizuri ile siku, na mumtune vizuri, na iwe ni siku za furaha zaidi, na tusiingie katika madhambi haswa katika siku za Eid. Hakuna siku za madhambi, lakini tukiweza kujiepusha hizi siku za Eid ni bora zaidi, kwa sababu ni siku tukufu, hazipendezi tuzitumie siku hizi katika madhambi.
Naam. Sahihi. Na tukirudi hapo hapo kwenye siku, kuna swali la mwisho hapa tukifunga funga, nauliza, je, kuna ulazima kusikiza hotuba zote mbili katika sala ya Eid? Sijui kama swali hili utaliweza ama tuliekee kesho inshallah.
Eid ni swala na khutba.
Naam.
Unajua sisi twadharau. Utakuta mtu akishaswali huyo enda zake. Eid
Kwa sababu kwanza ni takbira pale, kisha swala, alafu khutba.
takbira we, kisha swala, alafu ndio khutba.
Naam.
Na hiyo ndio Eid, swala na khutba.
Naam.
Kiwa hii ndio umewahi salatul Eid. Lakini sasa mtu utaona ameswali hakusikiza khutba, kenda zake. Sitaki nimhukumu, sijui hukumu yake, lakini nilivyoisoma najua kwamba Eid Mwenye Mtume alipoieleza ameieleza ya kwamba ni raka mbili na khutba mbili baadaye.
Naam.
Kwa hiyo ili wewe umetekeleza salatul Eid ni wewe umeswali na umepata khutba, ndio umeswali salatul Eid.
Umepata zote. Khutba mbili. Naam.
Ama kwenda kuswali tu ukaondoka, sitaki nimtie katika hukumu kwamba amepata hajapata, hayo ni mengine.
Nafikiri ni hayo tu kwa sasa ndugu yangu Kishki.
Naam.
Shukran sana. Watu wanashangaa kwa nini nakuita Kishki kwa sababu nilivyokutambulisha nimekutambulisha na Abu Muhammad, lakini pia
Unajua kadri tunavyozungumza na mimi naona vitu vya kuvizungumza hapa, na wakati nao pia umetuacha, lakini
naam. Naam, labda ukitumalizia malizia naweza nikakupa kama dakika 5 hivi tena tukimalizia.
nimalizie jambo la muhimu zaidi.
Naam.
Je, naweza kuchinja mamangu aliyekufa mwaka jana, babangu ankufa mwaka juzi, nikasema udhihia hii nitatinda kwa ajili ya babangu?
Naam.
Haifai. Hakuna yani. Hakuna udhihia inayotindiwa aliyetangulia mbele za haki.
Waliokufa. Naam.
Hakuna udhihia hiyo. Udhihia ni wale wale walio pale, sababu kama kwa iko Mtume pia alikuwa na watu waliokufa wakati watinda watoto wake, angewatindia. Akasema hii ya mtoto wangu fulani ama hii ya jamaa yangu fulani. Alikuwa na hami yake Hamza wakati akitinda alikuwa ashatangulia mbele za haki, angesema kwamba kuna ami yangu na kwa hiyo hakuna masala ya kusema kwamba natinda udhiya kwa ajili ya babangu aliyekufa ama nani aliyekufa. Waweza ukachinja ukagawanya nyama, thawabu zile zimwendee mzee wako, zimwendee nani wako, zimwendee mtu wako aliyotangulia, lakini hiyo ni sadaka mbalia kwamba mimi nafanya hili kwa ajili ya Lakini udhiya ile udhiya yenyewe haitia ni ya mtu, haifanyi kwa mtu aliyefariki.
Hili naam. Ni yako binafsi, haifanyiki kwa mtu aliyefariki.
Naam.
Naam, shukran sana Abu Muhammad Kishki kwa kutu tembelea studio zetu na kutupa mafunzo ambayo yanatukabili kesho kutwa inshallah. Mwenyezi Mungu akujaze kheri, baraka, afya na
Sote tujaze kheri mwenye, na mbali na hivyo tuiombee Al-Ihsan idumu, sababu tuiona faida yake katika jamii.
naam. Amin ya Rabb.
Labda nyinyi hapa mko ndani hamuoni, lakini sisi wafuatiliaji huwa tunaona zile harakati zenu, na tuiombea inshallah Mwenyezi Mungu aidumishe sana na aizidi kuipanua.
Amin ya Rabb.
Kama kuna branch mbili ziwe 12 ili tupate kufaidika, na kila tukipata nafasi ya watu wakubwa kuja kufaidisha watu ni sadaka aliyeeka hizi taasisi na kila kitu.
Amin, amin. Amin. Na isiwe mara mwisho ama tumeanza, tuendelee inshallah katika, kwa sababu bila nyinyi pia sisi hatuna kazi zingine.
Inshallah.
Kwa hivyo msitutupe kama maustad mashekh, mtukumbuke katika mupange mipangilio yenu vizuri, muje muelimishe jamii na mutuelimishe na sisi inshallah.
Inshallah tuiteni, tutakuja. Hatuna uzito.
Amin inshallah. Shukran sana mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa tunafunga kipindi chetu inshallah. Leo tumekuwa tukiongelea fadhila za udhiya ambalo jambo muhimu limetukabili kesho kutwa. Basi yoyote aliye na uwezo wa kujimilikia mwenyewe na familia yake, basi pia atambue kwamba ibada kama hii pia inamkabili. Afanye bidii kwa sababu ni ibada yenye ujira mkubwa sana.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.